Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Nakukaribisha tena katika tafakari yetu Dominika hii. Tupo katika Dominika ya 15 ya kipindi cha kawaida cha mwaka C, ambapo tunaalikwa kutafakari Injili ya Mtakatifu Luka sura ya 10 mstari wa 25 hadi wa 37. Injili inasema hivi: Baadaye mwanasheria mmoja alisimama akamuuliza akitaka kumtega, "Mwalimu, nifanye nini ili nipate uhai wa milele?" Yeye akamuuliza, "Imeandikwa nini katika Yeye akamuuliza, "Imeandikwa nini katika sheria? Unaelewaje?" Akamjibu, "Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote, kwa nguvu zako zote na kwa akili yako yote, na mpende jirani yako kama unavyojipenda mwenyewe." Yesu akamwambia, "Vema, fanya hivyo nawe utaishi." Lakini yeye akitaka kujihakikishia kuwa mwema akamuuliza Yesu, "Na jirani yangu ni nani?" Yesu akamjibu, "Mtu mmoja alikuwa anashuka kutoka Yerusalemu kwenda Yeriko. Alipokuwa njiani alivamiwa na majambazi, wakamnyang'anya mali yake na kumpiga, wakamwacha amelala pale nusu mfu. Kumbe kuhani mmoja akawa anapita barabarani. Kuhani mmoja akawa anapita barabara ile ile, akamwona, akapita kando. Hali kadhalika na Mlawi mmoja alipofika mahali hapo akamwona, akapita kando. Lakini Msamaria mmoja aliyekuwa anasafiri alifika pale yule mtu alipokuwa, na alipomwona akamwonea huruma, akamwendea, akamtibu majeraha yake kwa kumtia mafuta na divai na kuyafunga. Halafu akampandisha juu ya punda wake, akampeleka katika nyumba ya wageni, akamuuguza. Kesho yake akatoa fedha denari 2 akampa yule mwenye nyumba, akamwambia, "Muuguze mtu huyu, na chochote utakachotumia zaidi nitakulipa nitakaporudi." Kisha Yesu akauliza, "Kati ya hao watu ni yupi aliyeonyesha kuwa jirani yake yule aliyevamiwa na majambazi?" Yule mwalimu wa sheria akamjibu, "Ni yule aliyemwonea huruma." Yesu akamwambia, "Nenda ukafanye hivyo hivyo." Ndugu zangu katika Kristo, swala la ndugu zangu katika Kristo, swala la Msamaria mwema, swala la Msamaria mwema, au tuseme hichi kipengele cha Injili ya Msamaria mwema tumeshakisikia mara nyingi. Ni kweli tumesikia mara nyingi, na kila mara tunaalikwa kuwa Wasamaria wema, maana kufanya yaliyo mema kwa wengine. Lakini vizuri tukirudia basi kukumbushana, walau huyu mwalimu wa sheria alikuwa anauliza swali ili kumtega Yesu, lakini katika kumtega Yesu amejifunza kitu, amejifunza kitu. Kwa hiyo hii sehemu ya Injili, ukisoma kwa Injili wengine katika sijui kwenye Biblia yako imeandikwaje, swali limekosewa, limeandikwa nifanye nini ili niweze kuurithi ufalme wa mbingu? Kuurithi ufalme wa mbingu, hilo swali limekosewa kwa sababu huwa ili kurithi kitu hatutoi jasho, hatufanyii kazi ili kuweza kurithi kitu. Urithi tunapaga bure na yule ambaye aliyefanya kazi, yule ambaye alipambana, yule ambaye alitoa jasho, anaweza kawa ni wazazi wetu walitoa jasho lao, mashamba wakanunua, nyumba wakajenga, magari na kadhalika. Wakati wanaondoka wanatuachia urithi. Urithi tunaachiwa bure, hatufanyi chochote ili kuweza kuustahili huo urithi. Kwa hiyo Kwa wale ambao wana Biblia ambazo zimeandikwa nifanye nini, swali limeandikwa nifanye nini ili niweze kurithi ufalme wa mbingu, limekosewa. Swali liko vizuri kama lilivyo katika Injili iliyosoma leo ambayo inasema hivi: nifanye nini ili nipate uhai wa milele? Au nifanye nini ili kufikia uhai wa milele? Nifanye nini ili kufika mbinguni? Naweza pia hata swali kwa mtindo huu. Kwa wale ambao wana Biblia ambazo zimeandikwa nifanye nini niweze kurithi ufalme wa mbinguni au ufalme wa milele au uzima wa milele, limekosewa swali kwa sababu huwezi kufanya chochote ili kuweza kurithi. Urithi tunapewa bure, lakini unapaswa kufanya kitu ili uweze kufika mahali fulani, ili uweze kupata kitu fulani. Kwa hiyo tunafanya nini ili tuweze kwenda mbinguni? Tunafanya nini ili tuweze kupata uzima wa milele au tuweze kupata uhai kama tunavyosoma katika Injili hapa. Lakini ni kutambua tu kwamba ni kitu ambacho inabidi ukifanyie kazi. Kwa swali lilikuwa ni juu ya kitu gani kifanyie kazi ili niweze kustahili kupata thawabu ya umilele, thawabu ya maisha baada ya hapa duniani na kadhalika. Na Yesu anamuuliza, ufahamu sheria wewe? Sheria inasemaje? Unaisomaje au unaielewaje? Akasema vizuri kabisa, nafahamu inasema hivi na hivi na hivi, upendo kwa Mungu, upendo kwa jirani. Basi Yesu akamwambia, basi kafanye hivyo, kama utafanya utaupata ufalme wa mbinguni. Kama utafanya hivyo utaufikia uzima wa milele. Kama utafanya hivyo mbingu zitakuwa ni zako, au ile thawabu ya uzima wa milele itakuwa ni yako. Huyu haridhiki, lakini kwetu sisi tunatambua kwamba kabisa Yesu Kristo ameshasema tukitaka kweli kuwa wafuasi wa kweli wa Yesu Kristo na mwisho kwenda mbinguni kule ambapo ameenda kutuandalia makao, inatubidi tuishi amri hizo mbili: amri ya mapendo kwa Mwenyezi Mungu ambayo inajidhihirisha kwa amri ya mapendo kwa jirani. Kwa hiyo mapendo yetu kwa jirani ndiyo yanayoeleleza au yanayo kuwa kielelezo cha upendo wetu kwa Mwenyezi Mungu. Tukifanya hayo tutaupata uzima wa milele. Tukifanya hayo tutafika mbinguni. Tukifanya hayo tutapata kile ambacho tunatamani baada ya safari yetu ya kihujaji hapa duniani. Lakini mwalimu wa sheria haridhiki, anaendelea kuuliza, na jirani yangu ni nani? Kwa sababu kwenye ile amri anasema na jirani yako, anasema na huyu jirani yangu ni nani? Na Yesu anamjibu kwa mfano mzuri kabisa, anambia kwamba kuna mtu ambaye alikuwa anashuka kutoka Yerusalemu, kuna mtu alikuwa anatoka kutoka Yerusalemu kwenda Yeriko, na hapo katikati hapo akaangukia kwenye mikono ya wanyang'anyi ambao walimpiga, wakanyang'anya vitu vyake, wakampiga, wakamwacha nusu kufa. Naambia baadaye walipita watu hapo wakamwona wakamwacha, akiwemo hata kuhani ambaye alikuwa anaenda kwenye hekalu, maana alikuwa anaenda kwenye hekalu Yerusalemu, alipita akamwacha, wala hakujigusa. Kwa nini? Kwa sababu huyu sheria ilikuwa inasema kuhani haruhusiwi kushika vitu ambavyo sio vitakatifu, vitu ambavyo ni vichafu, hasa akiwa anaenda kutolea sadaka madhabahuni. Kwa hiyo alibanwa na sheria ya kidunia ambayo ilimnyima kutoa huduma kwa huyu mhitaji. Lakini akapita Msamaria ambaye hafahamu mambo haya ya dini. Kwanza alikuwa haelewi sana mambo ya dini ya Kiyahudi, ambao wanajua kwamba wanamwabudu Mungu, wanajaribu kutimiza mapenzi yake ili warithi, ili waweze kwenda mbinguni au ili waweze kupata uzima wa milele na kadhalika. Alikuwa hajui kwamba akifanya jambo jema kwa ndugu yake atapata uzima wa milele, kwa sababu sio mtu wa dini. Msamaria hakuwa mtu wa dini, ni mtu ambaye kwanza alikuwa anajisikia kwamba ametengwa, anaonekana kwamba hana hadhi, kwa sababu wana wa Israeli au Wayahudi walikuwa wanajisikia wao ni wao kwa sababu ya mahusiano yao karibu na Mungu. Kwa hiyo Samaria walikuwa kama watu wa mataifa fulani, kwa hiyo alikuwa hapewi hadhi sana. Kwa hiyo yeye alikuwa hafanyi jema akitarajia kupata thawabu, anafanya jema kwa sababu ni jema tu. Na hivi ndio Yesu anatufundisha sasa kwamba tusifanye jema kwa kutarajia tu kwenda mbinguni. Tufanye jema kwa sababu ni jema. Tufanye jema kwa sababu ndio asili ya utu wetu, ndio asili ya kuumbwa kwetu, kwa sababu sisi tumeumbwa na Mungu. Mungu ni mwema daima, na sisi tunapaswa kuwa watu wema. Kwa hiyo huyu Msamaria anafanya sio kwa sababu anatarajia kwamba ataupata uzima wa milele, sio kwa sababu anatarajia kwamba atapata thawabu. Anafanya jambo jema kwa sababu yeye ni mwema.
Hivyo tu, yupo ni mwema na anafanya jambo hili la wema bila hata kujiuliza. Anashuka chini, anamwangalia, anampangusa, anafanya hivi na nini, anampeleka mpaka kwenye hoteli na anamlipia na kadhalika. Ni mwaliko sisi katika maisha yetu ya kila siku tusifanye mambo kwa sababu tu dini inatuasa kufanya. Tusifanye tu mambo kwa sababu dini inatufundisha kuyafanya hivyo, ili tuweze kwenda mbinguni, ili tuweze kwenda wapi, ili tuweze kupata kitu fulani. Tutakuwa tunafanya mahusiano ya kibiashara na Mwenyezi Mungu kwamba nafanya kitu fulani ili unipe kitu fulani, nafanya kitu fulani ili niweze kupata faida fulani. Tutakuwa tunafanya mahusiano ya kibiashara na sio jambo jema. Tunaalikwa kuwa kama huyu Msamaria ambaye hana mahusiano ya kimungu kama alivyokuwa nayo Wayahudi kwa Mwenyezi Mungu wao. Anafanya jambo jema kwa sababu tu yeye ya asili yake ni mwema. Vivyo hivyo nasi ambao tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mwenyezi Mungu ni wema, ni watu ambao ni wa upendo. Kwa hiyo tunapaswa kupenda na kutenda wema, sio kwa sababu dini inasema tufanye hivyo, ila kwa sababu ndio asili yetu, ndivyo tunavyopaswa kuwa, kufanya wema kwa sababu sisi ni wema na asili yetu ni wema. Hulo ndio fundisho ambalo tunalipata katika Msamaria mwema. Lakini jambo lingine ambalo tunajifunza kutoka kwa Msamaria mwema, huyu Msamaria mwema ni kama vile ni Yesu Kristo mwenyewe aliyekuja. Yesu Kristo anakuja duniani, anamkuta mwanadamu ambaye kapigika, amechoka kutokana na sheria za dunia hii na kadhalika na mambo mengi afanye kama walikuwa wanafanya wao ambao walikuwa wanafuata sheria zaidi za kinchi au za kiserikali au tuseme kuliko utu. Huyo Msamaria anamwasilisha Yesu aliyekuja kumkomboa mwanadamu kutoka kwenye maisha yake ya kupigika, kwenye hali yake mbaya. Na anamsaidia sio kwa sababu Yesu anatarajia kwamba anapata thawabu. Hapana, anafanya kwa sababu asili yake ndio hiyo ya kutenda wema. Yeye ni upendo na daima anatenda upendo. Kwa Msamaria ni kama anamwakilisha Yesu Kristo aliyekuja duniani kumkomboa mwanadamu kutoka kwenye utumwa wake, katika mateso yake, katika mahangaiko yake na kadhalika. Mwanadamu ambaye alikuwa haonekani tena, alikuwa amepoteza utu wake kwa sababu ya kupigwa, kwa sababu ya kunyang'anywa, kwa sababu ya kuonewa, kwa sababu ya alikuwa kwenye mateso. Na kuja kwake Yesu Kristo anamsaidia huyu mwanadamu ili aweze kupata utu upya. Kwa maana hiyo ni kama vile anamkuta katika hali ya ugonjwa, yuko ICU, anajaribu kumchukua na kuhakikisha kwamba anapata matibabu ya uhakika, na anamwambia chochote yule mtunzaji, anamwambia chochote ambacho utatumia cha ziada juu ya huyu nitakulipa. Yesu amelipa kwa ajili ya wanadamu wote, amelipa kwa ajili yako, amelipa kwa ajili yangu, ili tuweze kuwa na uzima na tuwe nao katika utimilifu wake. Ni Yesu amefanya hivyo na amefanya bure kabisa, hatarajii malipo yoyote, kwa sababu asili yake ni wema, asili yake ni upendo, na ametupenda hadi kifo. Kwa hiyo kwa maana nyingine, huu mfano wa Msamaria ni Yesu mwenyewe alipokuja duniani bila kujali binadamu ni wa aina gani, amefanya nini, au kujua hata story yake, huyo mtu labda alifanya ubaya, anamkomboa katika ile hali yake, anamuokoa katika ile hali yake bila kutarajia malipo yoyote. Tena anamwambia nitakulipia kila kitu. Kwa hiyo anatuambia hivyo Yesu Kristo, sisi ambao ni wanadamu labda tumepigika katika hali mbalimbali za maisha, mambo yetu sio mazuri sana, labda tumeangamia. Yesu anatuambia amekuja kwa ajili yetu, atatuokoa katika hiyo hali, na analifanya hili bure kabisa, atatulipia gharama zote ili tuweze kurudi katika hali nzuri, tuweze kuwa na uhai na tuwe nao tele, tuwe nao tele. Kwa hiyo hilo ni la muhimu sana kutambua kwamba Msamaria pia anaweza kumwakilisha Yesu Kristo ambaye amekuja kumkomboa mwanadamu aliyepigika na amemkomboa bure bure tu bila malipo yoyote. Anampeleka huku kwenye hoteli. Hoteli manake ni kumpeleka mwanadamu katika hali karibishi. Hali karibishi manake anakaribishwa. Alikuwa akaribishwi na mtu yoyote, lakini Yesu kwa kumlipia kwake Yesu Kristo, kuokoa kwake Yesu Kristo kufanya kwamba gharama zote ziwe chini yake, mwanadamu anakaribishwa tena na kuwa na utu tena. Tukumbuke wakati wa Noeli tulitafakari kwa nini Yesu anazaliwa kwenye zizi la ng'ombe. Kusema zizi la ng'ombe ni kama moyo wetu ambao sio karibishi, una uchafu wa kila aina, unasafisha dakika inayofuata unachafuka tena, unasafisha dakika inayofuata unachafuka tena. Lakini Yesu anapenda kuzaliwa huku ili hii sehemu iwe karibishi. Ndio maana baada ya Yesu kuzaliwa, hii sehemu ambayo ni zizi la ng'ombe Walienda kutembelea hata watu wakubwa, hata wafalme, wale mamajusi na kadhalika, sehemu ambayo ilikuwa labda ina harufu na nini, lakini hawakufunga pua, walienda. Walienda wachungaji, walienda hawa majusi na kadhalika, sehemu ambayo haikuwa karibishi inaanza kuwa karibishi. Kwa hiyo Yesu Kristo kwa kuchukua yeye jukumu la kututetea sisi, kutulipia na kila kitu, unafanya mwanadamu anakuwa karibishi tena, anakaribishwa tena, anakaribishwa katika mioyo ya watu, anaweza kukubalika na kadhalika. Wapo watu ambao sasa hivi wanakubalika kwa sababu Kristo amewezesha hilo. Kwa hiyo hata kama unakubalika kazini, unakubalika nyumbani kwako na kadhalika, kumbuke hiyo ni kama pale ambapo Yesu alimpeleka huyu mwanadamu, huyu mtu au yule Samaria alimpeleka huyu mtu aweze kupata matibabu, na ambia wale ambao wanamzunguka, chochote mtakachotumia juu ya zaidi juu yake mimi nitawalipa. Kwa hiyo wewe huduma unayoipata pale nyumbani, upendo unaopata nyumbani pale, kazini, wapi popote pale ulipo, utambue kabisa kwamba Yesu ameshalipa, na chochote watakachofanya ziada hawa walioko karibu nawe ambao wamekukaribisha na wamekupokea jinsi ulivyo na mapungufu yako na mazuri yako, hawa watapata thawabu zaidi. Kama watakuwa wametumia chochote zaidi kwa ajili yako, Yesu atawapa zaidi atakaporudi. Maanake atakaporudi mara ya pili, kurudi kwake huyu Msamaria kumwona huyu mtu aliyepigwa na kujaribu kuuliza kama kuna senti ya ziada ilitumika niweze kulipa, ni Yesu atakaporudi mara ya pili. Manake wakati utakapoyaga maisha yetu hapa duniani, pale utakapokutana naye kwa ajili ya kuishi naye katika uzima wa milele. Kama kuna chochote ambacho kilitumika cha ziada kwa ajili yetu, wale watu watalipwa kwa neema, kwa baraka zake Mwenyezi Mungu katika maisha yao hapa duniani, kwa heri ambazo Mungu anamjalia kila mmoja wetu na kadhalika. Kwa hiyo Yesu atakaporudi, wewe ambaye unamtunza huyu mtu aliyeangukia kwenye mikono ya wanyang'anyi na kadhalika, manake huyu mtu ambaye ni mhitaji pale nyumbani kwako, kazini kwako na popote, endelea kufanya hivyo, kwa sababu Yesu atakapokuja atakulipa hata hiyo senti ya ziada ambayo umeitumia kwa ajili ya mpendwa wake, kwa ajili ya ndugu yake, kwa ajili ya mfuasi wake, kwa ajili ya mtu wake. Tunaalikwa sisi sote pia pale tulipo tujifunze kuwa Wasamaria wema au kuwa Wakristo wengine, tumvae Kristo, tuwe ni Kristo mwingine katika maisha yetu, tuwasaidie watu waondokane na shida zao, tuhurumie, tuwapende na tuwapeleke katika hifadhi nzuri ambao wanapata huduma nzuri, hasa wale ambao ni wahitaji sana, kama huyo ambaye aliangukia kwenye mikono ya wanyang'anyi. Kuna wahubiri wanasema kwamba tukiangalia vitenzi ambavyo vinamhusisha huyu Msamaria, yale mambo aliyomfanyia huyu mtu aliyeangukia kwenye mikono ya wanyang'anyi, ambao wengine wanasema inawezekana pia alikuwa Myahudi, lakini Msamaria kuangalia kwamba huyu ni Myahudi hanipendi na kadhalika, akamhudumia tu. Ni kwamba Yesu alipokuja pia hakuchagua kabila, hakuchagua taifa, hakuchagua dini. Watu wote kwake Yesu Kristo wanapata ukombozi. Kwa Kristo wote wanapata ukombozi bila ubaguzi. Lakini naomba vitenzi ambavyo vinatumika hapa kwa huyu Msamaria juu ya huyu mtu ambaye ni mhitaji ni vitenzi 10, vikiwa vinawakilisha sheria au amri 10 ambazo tumekabidhiwa za kutuwezesha kuishi vizuri ili baadaye tuweze kupata uzima wa milele. Hebu tujaribu kuviona vitenzi hivyo. Lakini Msamaria mmoja aliyekuwa anasafiri alifika pale yule mtu alipokuwa naye, alipomwona kwanza, alipomwona moja, alimwonea huruma mbili, akamwendea tatu, akamtibu majeraha yake kwa kumtia mafuta na divai ya kufyanga nne, alafu akampandisha juu ya punda wake tano, akampeleka katika nyumba ya moja ya wageni sita, akamuuguza saba. Kesho yake akatoa fedha denari 2 akampa yule mwenye nyumba nane, akamwambia muuguze mtu huyu tisa, na chochote utakachotumia zaidi nitakulipa nitakaporudi 10. Kwa hiyo vitenzi 10 vina amri 10 ambazo tumekabidhiwa, ambavyo vinatuwezesha sisi pia kuishi vyema ili tuweze kupata uzima wa milele. Nawatakia Dominika njema. Mungu awabariki nyote. Tumsifu Yesu Kristo.